Tabia bwana ni mbaya sana.
Hii tabia imezidi
Yaani siku hizi mnapiga ukore kwenye pesa.
na kwenye pombe.
Yaani unamvizia mtu akwambia sasa bwana niko sehemu fulani, tayari umeshafika hapo.
Unaunga boda umeshaunga hapo haraka utafikiria ni mhudumu.
Mtu fulani nisaidie.
Kwa lakini
Yaani mtu fulani mpelelezi amekula rada.
mtu anakashingia 10,000 kake. Amepiga mahesabu hapo bia zangu mbili na kanyama robo.
Zinamtosha kabisa yeye.
Kale kanyama robo finyango 14. Na unataka pa finyango vitano kweli?
Halafu wengine sasa hata watani, unaweza kumwambia mtu kwa utani tu bwana karibu ndugu yangu, anakaribia kweli na kiti ameshavuta.
Karibu ndugu yangu. Ni ameshaleta beleshi hapo.
Mbona unatembeleza baridi?
Alafu unachagua hujui kama ni expensive unachukua hiyo hiyo.
Hapana, haitakiwi.
Hapa sasa hivi tunapiga vita.
Ili swala ni baya sana na muache tabia.
Na sasa hivi ukinikuta nimekaa baa nimenunua nyama yangu choma safi.
Yes.
Nateremshia hapo na Sky Gin taratibu.
Lazima ujitundike bwana.
Unajitundika hapo taratibu, ukileta fyekona nikatia hapo chini.
Kwa sababu sasa maisha yalipofikia sasa hivi ni kujitundika tu.
Ka Sky Gin changu na siamki na mninginio.
Yeah.
Niko hapo very creativity from nowhere.
Alafu ni kazuri alcohol ni 38.
Sikuisha.
Alafu ladha ni pineapple flavor.
Haumtukani bosi bwana.
Hapana.
Swala hiyo kutokuwa mtu mstaarabu.
Kuja kumtukania bosi viungo vya mwili.
Hapana.
Hapana.
Mwambie bosi.
Alafu hii uzuri wake ina mningi.
Hapana.